Haya mtazamaji, tusonge mbele. Rais William Ruto ameutetea ushirikiano wake na kinara wa ODM Raila Odinga katika serikali ya broad based, akisema kuwa ni huko tu ambako kutaimarisha taifa.
Rais alizungumza katika kaunti ya Siaya alipohudhuria mazishi ya mlinzi wa Raila Odinga George Oduor, akimpongeza Odinga kwa kukubali kushirikiana naye katika kulistawisha taifa
Tumpate mwanahabari wetu Ibrahim Karanja na mengi zaidi.
zaidi.
Eneo la Ndori, kaunti ya Siaya. Mazishi ya George Nyang'ina Oduor, mlinzi wa muda mrefu wa kinara wa ODM Raila Odinga, yalitoa fursa mwafaka ya Rais William Ruto na Odinga kwa pamoja kuzuru ngome hiyo ya kisiasa ya Odinga kwa mara ya kwanza tangu walipotia mkataba ya serikali ya broad based siku 36 zilizopita. Hapa rais akimmiminia sifa Odinga kwa kile alichosema ni kuweka maslahi ya taifa mbele.
I did not know that the man I stood by and gave my all at a moment in my life, we would eventually become competitors and that he would eventually come and anchor my leadership. And so, the Honorable Prime Minister, I want to tell you, I am truly grateful that just the same way I stood with you when you needed a man to stand with you, you have equally come to stand with me when I needed a man to stand with me.
Usuhuba huu wa Ruto na Odinga umekuwa ukiwakosesha usingizi baadhi ya wanasiasa wanaohisi kuwa kuja pamoja kwa vigogo hawa wawili wa kisiasa kungewarusha nje. Na kama ambavyo imekuwa ada yake majuzi, rais aliwatuliza kutoka kwa hisia hizo.
Broad-based is not about the interests of any one of us. It's not about the interest of Baba here or my personal interest. It's about the interest of 45, 50 million Kenyans.
Mpaka tulinde Kenya, vilevile tubadilishe Kenya, na Kenya italindwa na itabadilishwa na Wakenya, si mtu mwingine. Kama Wakenya mpaka wasimame pamoja. Yale ambayo hatutaki ni ubaguzi, ubaguzi ya kijinsia, ubaguzi ya rangi.
Huku wachanganuzi wengi wakibashiri kuwa ODM na UDA zitakwenda katika uchaguzi wa mwaka 2027 kama kikosi kimoja, na wengine wakisema kuwa usuba huo utayumbisha nafasi wazi ya ODM kuing'atua UDA serikalini. Waliokuwepo wamepuuzilia mbali mazungumzo hayo kwa kusema ushirikiano huu unakusudiwa kuleta usawa mkubwa zaidi nchini.
Kufanya kazi na serikali sio kusema you have compromised your principles. Nchi hii ni kubwa. I'm appealing to Kenyans, ni lazima tuje pamoja tulinde nchi hii.
But we cannot have a situation where we are agitating, standing up and saying, "Ruto must go, Ruto must go." Well, if he goes, so what? If he goes, so what? He can go like the president of Siad Barre of Somalia went, and there was chaos in that country.
Aidha, suala la mivutano haswa katika ugavi wa rasilimali na utekelezwaji wa miradi baina ya serikali za magatuzi na serikali kuu lilijitokeza, huku Odinga akirejelea kauli yake kwamba wabunge hawapaswi kuwa na mikoba ya miradi na kuwa hilo ni jukumu la magavana. Ibrahim Karanja, NTV.